Shaka umeletea mzigo wangu.
Hapana, hata hiyo mali sikuiuza.
Ah, ina maana umekosa wateja sio?
Mkuu, mzigo umepotea.
Mzigo umepotea? Kivipi? Na nilikabidhi mkononi.
Panga, Yakuza alipoteza mzigo.
Yakuza, mzigo uko wapi?
Nimkabidhi J akaupoteza.
Huo mzigo mjapoteza, mnataka kunisaliti mzigo wangu?
Hamna mkuu, lakini mzigo wako utopata.
Lakini sikulaumu. Kiba ndo tulipie mzigo.
Vipi na huyu Yakuza ndo amepoteza huo mzigo?
Sikumpa yeye, nilikupa wewe. Nisikize kwa makini. Nitie Kanto haraka.
Sawa, lakini mzigo wako utaupata. Yakuza, huo mzigo ulete ama nikupeleke na rada.
Haipingwi hiyo bladeri.
Sikia, leo sitaki uniambie chochote mpaka ulete huo mzigo.
Mimi kama nilivyoelezea jamaa, ule mzigo ulikuwa na Yakuza umepotea.
Ulijuaje kama Yakuza na mzigo?
Hata mimi nishangaza udogo, hata sijui mzigo ameulostije.
Yakuza alinipa mzigo, lakini sijui ilikuwaje kwaje hadi mzigo ukapotea.
Huo mchongo uko ndani, mbona mzigo upo wewe?
Mimi alinipa nimwekee. Maanake kulikuwa na mahali ilikuwa yuaende.
Kwa taarifa yako udogo, umemletea matatizo huyo. Maana ataulipa huyo.
Kwani mzigo ni wa nani? Mbona mimi sielewi?
Huo mzigo ni wa Kipanga.
Shangaa babu.
Sababu Yakuza hakuna mbio mzigo kama ni wa Kipanga.
Nyinyi muonyesha mzigo mko nao nyinyi.
Mbona mwanitia uoga jamaa?
Kama uoga uko nao, kumaanisha pia mzigo uko nao pia.
Cheki, mimi nitawaelezea mzigo uko wapi, lakini naomba iwe siri yenu jamaa.
Haina noma, bora tule kikubwa tu sisi.
Ah ah, pesa ni wenzangu jamaa.
Ma baba, tutaishi hivi mpaka lini babu?
Kidogo mpigishe mzigo, sababu ndaomba Kipanga mzigo mko nao.
Basi wewe ni maiti wewe.
Cheki, kama vipi udogo tumfanyie bana.
Utajiunga na sisi ama tukufanyie babu?
Amweze mwataka mwasemaje nyinyi?
Oa, kama vipi Maluda, malizana nayo udogo.
Kama unajisikia mtamu tu ground.
Twende zetu.
Yaweza kuwa umefuata njia gani bwana?
Maluda, itabidi tushike njia hii.
Niite kuna mchongo hapa.
Huo mzigo umepotea.
Kivipi sasa na vijana wako na uzoefu mkubwa?
Lakini usijali, watalipia kwa hili.
Endapo mzigo hautapatikana, nitume nipeleke watu na rada.
Ndiyo, ni vizuri. Napenda huo ujasiri.
Kwambia hatuwezi kukaa na vijana ambao hawajui kazi.
Na pia huo mzigo kila mtu angepata share yake.
Dhani basi kama kuna mtu atapata, maana vijana wako wameanza mieyusho.
Hapo umesema. Na pia vipi kuhusu ule mzee?
Kwa sasa hataki mzigo, maana bado wako nao.
Lakini Kiba ndio amesababisha yote.
Kumbe pia yeye ameanza mieyusho, sio?
Yaani mimi namkabidhi mzigo asukume, anampatia Yakuza.
Wote shame, lakini milioni 1 siwezi kubali ende na maji.
Ni kweli una mawazo mazuri.
Sawa, wacha nikaanze uchunguzi wangu.
Poa. Chekiane tu.
Yangu nipeleke na rada basi.
Kuna tatizo kuhusu ile mzigo.
Ukimaanisha nini sasa?
Kumbe utazungumza sana lakini mzigo huko Maluda na J.
Da, wewe umejuaje?
Nilikuwa na J kuelezea hiyo issue. Yakuza alimpo mzigo.
Sasa mbona pewe yeye je huo mzigo na uko kwenye hii issue?
Yakuza na J alikuwa anataka kutuzidi. Hiyo mali ndio maana akaturusha.
Cheki, basi itabidi tuwatafute wote. Na pia Maluda si yuko ndani?
Ndio maana walimpiga katika kujiunga nao.
Kwani walikupiga polepole? Maana sioni majeraha yoyote mimi. Basi poa, acha nikamwambie wengine na pia uko na masela washtue kushio rada.
Hiyo haipingwi, tutaonana baadaye.
Sana baadaye.
The best is on the radio.
Poa, vipi mwana? Na imani uko fresh, au sio?
Fresh.
Cheki bro, ona mimi katika dili zangu zote mimi wewe nakuamini mzee, ushaelewa?
Au sio kamanda?
Ah, cheki, mimi nimekuletea hii bagi uhifadhi.
Ina maana ile bagi ndio ninayo mzigo?
Ndio, nataka ukaliweke mahali poa.
Mbona usikae nalo wewe?
Mimi nataka Yakuza akija akinitafuta asinipate nalo.
Na nikijulikana niko nalo mimi sitakuwa noma.
Wewe usiwaze, hakuna atakayejua.
Umesahau kuwa mnyango anajua hiyo tukio.
Usiwaze, mimi nina mpango juu yake.
Basi sana isiwe ni mirusho boy.
Siwezi kuzengua, tumetoka mbali mimi na wewe.
Basi sio kesi, nipe mzigo nitembe nao anga zangu. Mzigo nimeuona masoko barida bladi.
Acha shida zimpate Maluda na pia atanisamehe sana, lakini sikuwa na jinsi. Isitoshe siwezi msaliti Yakuza ili awe shidani. Mimi cha kufanya nitampa ujumbe Yakuza ili ausambaze ndo watu wajue mzigo uko na Maluda.
Sela, vipi kulikoni?
Sina story, nimetuma kumalize.
Mimi simaliziki ama utakavyoamua.
Kote, lakini kwenye ramani yangu naona mzigo bado hujapotea.
Lakini tulisema tutaulipa.
Mpaka lini sasa?
Lakini sidhani kama waweza lipa thamani ya milioni 1. Wa, ina maana hiyo mali ilikuwa ni ya milioni 1?
Ndiyo, najua wewe usilipa, lakini elezea mzigo uko wapi?
Wa, kusema kweli nilikamatiwa.
Wewe sikamatiwa, kwa sababu kila mmoja anajua ni mmoja wetu.
Tusiongee sana, nitaleta hiyo mali mida yake.
Usichelewe, maana ukichelewa utatulaumu.
Mbona unasema hivyo?
Na sisi na sasa na miokoto yetu.
Haina noma, acha nikawaletee mzigo.
Ndani ya masaa 4 ukosa kuleta mzigo, tunakuua.
Chumba tu wewe. Wewe ni kipindi tu.
Tena je, niulize mzigo uko wapi?
Cheki, mzigo mimi nilimpa Maluda.
Ah, kwani yeye ndo aliyekupa?
Maana aliniambia mzigo ni wa Kipanga, ndio nikampa ili wewe usiwe shidani.
Basi kati ya siku zote uliofanya utoto, basi ni leo.
Hayo sasa ni matusi.
Rudisha mzigo leo ama nikutunishe.
Cheki, mzigo sirudishi, wewe amua utakavyo.
Sasa umeanza ujeuri, sio?
Ndio. Sasa amua lolote lile.
Jeuri, si ndio? Twende shadow pale.
Suchu tu wewe. Wewe mtoto tu kwangu wewe.
Hatimaye amejileta huyu.
Najua mnachotaka lakini sina.
Huwa siongei sana. Kwa hiyo uko wapi mzigo?
Mzigo na Maluda.
Hamna, najua mzigo mliuza.
Oya mnyangu, mpe dawa huyu. Sikia, mzigo uje baada ya masaa 24 au nije nikuchomeze hiki kitu sehemu nyeti.
Ndio, najua hutaki mchezo.
Wenzetu.
The best is on the radio.
Wanangu we, siamini kama sema za kuzembea kazini.
Lakini mwenye alipoteza mzigo ni Yakuza.
Utampataje ile dogo na hana uzoefu wa kazi?
Lakini usiwaze kamanda, atakuletea mzigo wako.
Ashachelewesha, kilichobaki kwa Yakuza ni kifo.
Nimekuelewa, najua venye unavyojisikia.
Mimi sipendi upuzi na uzembe uzembe katika kazi yangu.
Sasa tuhesabu Yakuza ni maiti.
Ndio, mfikishie Yakuza hizi habari. Nikimpata namuua. Masaki.